Wenyewe.
Wewe mwanamke,
Lea mtoto huyo.
mbona ajabu hivi?
Wewe unajua tu kuzalisha, lea.
Tulia. Sasa kwani ana shida gani?
Ana shida gani? Ana shida. Kaa naye na wewe.
Hebu sikiliza. Wewe mwanamke mbona ni wa ajabu?
Waajabu, waajabu, basi kaa naye. Mtoto tangu nimlee mimba mimi hajawahi kumbukwa na baba yake. Wewe unajua tu kuzalisha wewe. Sasa nimekuletea na mimi, wewe kama baba, kaa naye na wewe, peleka shule, nenda kazini, fanya nini, na wewe ujaribu kama utaweza.
Wewe si mbali nao si mtoto wako pia huyo?
Eh, na wewe si ni wa kwako pia?
Sasa tatizo liko wapi?
Hamna tatizo, kaa naye, ni wa kwako.
Okay. Sikiliza. Katika sheria ya serikali yetu mtoto anachukuliwa babake akiwa na miaka 7. Sawa? Sasa hapo kuna changamoto gani? Na huyu mtoto sasa ana miaka mingapi?
Wewe nitolee uchizi sasa hivi. Sheria yangu mimi nasema sasa, hiyo si sheria kisheria. Mimi sheria yangu inasema huyo kaa naye kwa sababu ni wa kwako. Na sheria si inasema utunze mtoto, utunzi.
Yaani ingekuwa sina uhakika kwa ni mtoto wako ningesema umemokota wewe. Huyu ni wa kwako, unakuja unamwacha hapa hivi. Okay.
Eh, naye wewe umtunze na wewe uone kama unaweza kulea mtoto bila kulelewa.
Aita.
Abe baba.
Twende ndani mtoto wangu. Wewe ndio rafiki yangu ambaye kwenye chochote lazima nikushirikishe na huwa unakuwa pamoja na mimi. Nimekuita hapa muda huu na tatizo kidogo. Asubuhi ya leo alifika mwanamke wangu wa zamani ambaye pia ni mama wa mtoto wangu.
Wewe una mtoto si?
Ila ujio ule haukuwa wa heri, ni wa shari, kwa sababu amefika na mtoto, kamsusa hapa, katupa vibegi hapa chini na maneno mengi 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 mno ya kuumiza, na kaamua kuondoka. Sawa, nimebaki na mtoto. Nampeleka wapi? Mtoto ni wa kike, naishi naye vipi? Nikaona heri nikupigie wewe rafiki yangu, niweze kuzungumza na wewe uone jinsi gani unaweza kunisaidia.
Haya, mimi nitakusaidia nini mimi jamani? Maisha yangu nayajua mwenyewe. Chumba hiki kimoja naishi mimi na huyo bwana wangu, na tuna mtoto huyo mmoja. Huyo mtoto wako akiongezeka atakaa wapi au atalala wapi?
Da.
Na pia tafuta kazi.
Sawa, kazi ipo, lakini kazi yenyewe nakidhi pesa ni ndogo sana ambayo nakidhi kwenye kodi tu. Pia nawaza hata huko shule nikimpeleka kunahitaji pesa, nitatoa wapi? Na kwa sasa sina pesa, nayopata nakidhi kodi tu. Labda sijui wewe utani.
Hapo cha kufanya mpeleke tu nani hapo, wanasema shule, kuna shule anapokea hadi watoto wa miaka hiyo miwili. Unampeleka kule anakaa mpaka jioni na kumchukua ukirudi kazini. Huo ndio ushauri wangu, lakini kusema mimi nikakae,
Kwa sababu inawezekanaje mtoto wa kwako ambao umemzaa mwenyewe unakuja kumtelekeza tu na kumwacha? Sawa, ni sawa, simhudumii na sio kwa makusudio yangu, kwa sababu ya hali ya maisha ambayo niko nayo, lakini haikupaswa kufanyiwa hivi.
ila pole.
Samahani kwanza. Nilizoea kuona kuwa mtoto analetwa shuleni hapa na mama yake. Sasa inakuwaje leo hii unamleta wewe?
Kama mtoto imezoeleka analetwa na mama yake shule, kuna tofauti akiletwa na mtu mwingine?
Haimaanishi hivyo, ila kama kuna utofauti uniambie.
Hebu nisikilize, mimi pia ni mzazi wake, usizani kama kuna utofauti wowote.
Mm. Mm. Mm.
Alafu mwalimu, acha nikuache, mtoto nishamleta, acha abaki kwa ajili ya masomo, wewe ni mwalimu, wacha umfundishe, mimi niwahi majukumu mengine, kwa sababu baadaye nitakuja tena kwa ajili ya kumfuata mtoto, naweza nikazungumza na wewe.
Mm. Mm. Okay. Eh. Mm.
Unajua nini Ana? Ndio mwanangu, Kazi ni ngumu kinoma yani. Alafu kama kazi yapokuwa mengi, hadi nachoka rafiki yangu. Hivi, ana jana kulikuwa na kazi ya Jumanne. No, hebu angalia hapo. Shabani Musa, ziko kazi tano. Si, alafu zote hamna hata moja ambayo imekamilika.
Kazi ya Shabani ya kwako, kaa chini, fanya kazi.
Kumekucha tena. Sikiliza basi. Hizi kazi zitafanyika, ila mimi muda huu naomba nitoke tu mara moja, afu nitarudi. Na mimi nikija baadaye tutakamilisha hata mbili, walau hata tumalize tatu, alafu kesho tutajua zingine inakuwaje.
Kazi ya Shabani siwezi kufanya. Bosi amekuachia wewe kazi, siwezi kuifanya katu. Ukienda huko nenda.
Yaani hapo tu nifanya kazi mwenzangu. Je, ingekuwa wewe ndo bosi au mtoto wa bosi? Hata nje ningekuwa natoka mimi.
Yaani wewe siku zote bosi anakuja hapa anabwata, mmefanya kazi hivi na hivi, wewe yaani bado tu unatoka toka.
Ila nini? Nawe kausha, piga tu kazi, sio mwambie bosi nimeenda wapi, no inakuwa jao, sio vizuri. Sababu natoka tu mara moja, naweza nikachelewa kidogo ila nitawahi.
Wewe tena nenda, kazi ya Shabani mimi sifanyi. We toka, ukirudi hapa kazi tena amna. Maisha yako sio yangu baba, nenda. Aya, nenda.
Na ungekuwa wewe ndo bosi au mtoto wa bosi, nje nisingetoka mimi. Yeye anarudi mwanangu siwazi. Na kunipisha utaki.
Aya, safari njema baba, uendako.
Haya.
Mwanangu, nimekuita hapa nikwambie. Hivi unamfahamu Stino hapo jirani eh?
Ndio mama.
Umeona jirani yule kaitwa pale mtoto mwanangu. Nataka mwanangu utulie.
Sawa mama.
Umeona maisha yenyewe sasa hivi umeyaona jinsi yalivyo. Ukijituliza mwanangu utapata mwanaume aliye bora kwako mtoto wangu. Umemwona mwenzio kaitwa pale mtoto anahangaika naye. Kijana mdogo tu yule mwanangu. Wanaume wapo. Ukitulia mwanangu utampata mwanaume aliye sahihi kwenye maisha yako. Ukihangaika hangaika utampata mwanaume ambaye hastahili kwenye maisha yako. Na kila mtu mwanangu Mwenyezi Mungu jinsi anavyompangia. Sawa.
Sawa mama, nimekuelewa. Kwani mama umesikia kitu gani kuhusu mimi?
Nakuomba mwanangu, chila miguu usinitie aibu mtaani mimi. Nakuomba mwanangu. Yaani nakuomba sana usinitie aibu mtaani, mtaani wenyewe umejaa wanafiki, wambea kibao kwa hapa mtaani. Wanaangalia mtoto wa mtu anafanya nini. Tulia mwanangu, uwe mfano kwa wengine.
Sawa, nakusikiliza mama, siwezi kufanya hivyo nakuahidi.
Kaangalie mboga ndani sawa eh?
Aya mama.
Haya.
Aya mama.
Haya mwanangu. Wanaume hao, mtu akimwona mwanao katulia kidogo tu tayari anaanza shida mwanangu.
Sasa tunaingia darasani. Umesikia? Haya, njooni sasa.
Na.
Mbona siku hizi sikuelewi mdogo wangu? Una nini?
Iko sawa dada.
Unakuwa kama mtu mmoja mwenye mawazo kichwani mwako.
Alifika hapa nyumbani na ujio wake haukuwa wa heri, na hakuja peke yake, alikuja na mtoto.
Kwako.
Ndio kwangu. Cha kushangaza amekuja na mtoto na vibegi viwili akavitupa pale, akasema mtoto hapo ndio umeshafika, wewe ni baba yako, hutakiwi kunifuata tena kwa mara nyingine, hamtaki tena yule mtoto. Kamwacha. Sasa yani sijui hata nisemeje yani. Iliniwia wakati mgumu sana na mpaka sasa nakuwa sielewi. Nimejaribu kufuata baadhi ya watu ambao wanafahamiana nao wa karibu ili nione jinsi gani wanaweza kunisaidia, lakini mpaka sasa sijapata msaada wowote. Alafu ukiangalia mtoto anatakiwa shule, napambania hilo. Alafu pia ni mtoto wa kike, nashindwa nifanyeje.
Sasa wewe umelichukuliaje hilo swala kuhusu mtoto?
Umchukue basi hata huyu mtoto wangu uishi naye.
Mimi tena nikusaidia wewe? Mambo yenu mnayofanya kipindi hicho chote mko hamjajuana kwamba mtapata mtoto.
Kwanza mwenye matatizo ni wewe. Ulishindwa nini kumsaidia mama yake? Mpaka leo uniambie mimi kwamba mimi nimchukue mtoto nikaishi naye. Mimi siwezi kakangu, utanisamehe. Kwa hiyo
Unaweza ukafikiri kwamba ni makusudio yangu mimi labda kuwa kufanya hivyo. No. Hali ya maisha ambayo napitia kama ulivyosema mwenyewe pia ni hali ngumu sana. Sasa hususan kwa mimi vijana ambaye nahangaika nateseka bado sijajipata, ni nyakati ngumu sana. Mimi mwenyewe sometimes huwa nakosa hata shilingi 500 au 1000 ya kutumia tu mimi kula. Sasa nitawezaje mimi kupata pesa ya kumtumia yeye? Afadhali tungekuwa tunakaa pamoja. Tungesema kwamba nikipata 500 tunatumia wote, tukipata 1000 tunatumia wote. Hivyo labda ingekuwa kidogo na afueni. Ila akiwa mbali nawezaje? Hebu jaribu kuwa na huruma katika ile dada.
Mtafute mama yake mkae ajenge. Lakini kusema mimi nimchukue mwanao, hilo kwa kufuta. Sio, umenielewa?
Dadangu, nimekusimulia matatizo yangu ndio yamekuwa chanzo cha wewe kunisema.
Mimi siwezi kwa kweli. Kulea mtoto wa mtu, mamake yuko hai. Afadhali ningesema amekufa, nikajua labda mamake amekufa tutapambana. Mamake yuko hai, unashindwa kumfuata kwenda kukaa naye kuongea naye. Mimi siwezi, yatanishinda. Kwa sababu nimeona hali ngumu. Siwezi kuhangaika na watoto. Upo? Kwa hiyo wewe umeletewa mtoto, jua la kufanya. Kakumpeleka ustawi wa jamii, kakumpeleka watoto yatima, jumba la watoto yatima, utajua mwenyewe. Kwanza mamako
Natamani ingekuwa hivyo. Lakini mamangu aliko nauli ya kuweza kufika tu ni 100,000. Ningekuwa na uwezo wa kuwa na hiyo pesa, si heri ningetumia kwa ajili ya matumizi ya mtoto kipindi yuko kwa mama yake. Kwa maana hiyo sina hiyo fedha.
Sasa mimi nikusaidie vipi? Mimi sina cha kukusaidia kwa hiyo. Kwa kweli kakangu, kwa kukusaidia sina, utanisamehe.
Sawa dada.
Haya.
Nashukuru.
Haya, usalimie.
Mtoto mzuri.
Abe.
Pole na masomo. Tuondoke nyumbani ukapumzike. Sawa?
Blaza, mbona asubuhi uliniambia kuwa tutaongea sasa hivi?
Mwalimu, haya kuhusu. Wewe kazi yako ni kufundisha mtoto na watoto wengine. Basi acha mimi niende nikapumzike.